Uchambuzi wa kina, maelezo, lakini pia taarifa kwa undani, ikiwa ni kama tayari umekwisha kusubscribe basi uko sehemu nzuri na salama. Ikumbukwe tuko katika msimu wa 2019 2020, vinara wa ligi mpaka sasa akiwa ni wekundu wa Msimbazi Simba wenye pointi 21 kabla ya kucheza na Tanzania Prison ambako ni mchezo unaofuata siku ya Alhamis. Simba wanakutana na Tanzania Prison akiwa na rekodi nzuri sana ya kushinda michezo yao 7, ili pia kushinda mchezo dhidi ya Mbeya City kwa magoli 4-0, ambako hapo walitoka kwenye kichapo cha goli 1-0 dhidi ya Mwadui akiwa nyumbani kwao kule Shinyanga. Lakini Simba sasa wanaingia kwenye mchezo huu pia wakiwa na tahadhari kubwa ya kuona namna gani ligi imekuwa na ushindani kunako msimu huu wa 2019 2020. Lakini licha hiyo pia kuna taarifa mbalimbali kuhusiana na ufunguzi wa dirisha dogo la usajili kunako msimu huu wa 2019 2020. Actually ni kwamba kuna taarifa ambazo pia zimeendelea kuchukua nafasi kuhusiana na tetesi za baadhi ya timu mbalimbali kutuma proposal katika baadhi ya timu zikiwa ni ndani ya Afrika, Afrika Mashariki, lakini pia Afrika yote kwa ujumla, wakihitaji kuweza kusajili baadhi ya majina ama wachezaji tofauti tofauti, ikiwa ni mapendekezo ya walimu, kwa maana kwamba baadhi ya makocha washaanza kupendekeza, akiwa pia mwalimu Patrick AUSSEMS, lakini pia Mwinyi Zahera naye pia alishaitoa mapendekezo, lakini sasa kibarua kimeota nyasi na sasa hana tena kazi ndani ya wanajangwani hao mitaa ya Twiga na Jangwani, ambako kwa sasa shughuli imeishia hapo. Zahera bye bye, ndivyo uongozi ulivyotangaza, na Mkwasa tamrithi kwa muda kidogo kabla ya kocha wa kudumu kuweza kupatikana katika mchakato unaofanyika muda mfupi ujao. Pia tutakuletea kuhusiana na kocha gani aliyepata nafasi hiyo ya kuweza kiongoza kikosi hicho cha wekundu cha wanajangwani, lakini pia ambacho kinakutana na wekundu wa Msimbazi Simba Januari 4, kwa maana kwamba Zahera anaondoka kunako msimu huu 2019 2020 wa Ligi Kuu Tanzania Bara akiwa hajakutana na Simba Sports Club, ambako ilikuwa ni kitu ama ni kiu kubwa sana ya mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba kuweza kukutana naye kwa kile wanachokidai kwamba ni kumfunga mdomo. Lakini licha hiyo pia nimekueleza kuna taarifa mbalimbali kuhusiana na dirisha dogo la usajili ambalo linatarajiwa kufunguliwa siku chache zijazo katika kuhakikisha kwamba timu mbalimbali ambazo pia zinatamani kuongeza nguvu, ikiwa ni pamoja na timu zetu kubwa hizi kunako ligi yetu. Tutakubaliana kwamba ziko timu ambazo zimekuwa ni leading team kwenye ligi yetu, kwa maana kwamba Simba, Yanga, Azam, mara nyingi Kagera Sugar, KMC na yenyewe wako vibaya sana, licha baadhi ya timu ambazo zilipanda vizuri ikiwemo Singida, timu nyingine ikiwa ni Mbeya City ambazo zilipanda vizuri sana kunako kipindi chao cha kupanda kunako ligi kuu Tanzania Bara, lakini kwa sasa zinaonekana dhaifu ili hali kama Singida ndo kabisa wanaburuza mkia kunako nafasi 20 kunako ligi kuu Tanzania Bara. Sasa tuhamie rasmi kunako dirisha dogo la usajili msimu huu 2019 2020 ambalo linatarajiwa kufunguliwa rasmi mwezi huu Novemba na kukamilishwa ama kufungwa mwezi Disemba, na wasiwasi upo kwamba tarehe ya kufunguliwa kwa dirisha hili itakuwa ni kati ya 15 ama 16 hapo mwezi Novemba na kufungwa 15 mwezi Disemba, kwa maana kwamba litachukua kama mwezi mmoja hivi katika kukamilika kwake, na baadhi ya timu zitakuwa zimepata nafasi ya kuweza kuongeza nguvu katika maeneo mbalimbali wanayoona na mapungufu kutokana na ligi kuu Tanzania Bara, ambao ni moja kati ya kile ambacho kimechukua nafasi, kwa maana kwamba kuweza kuona ni kwa namna gani timu mbalimbali zitakavyoongeza nguvu, lakini pia kutengeneza kikosi chao katika kuelekea kunako msimu 2020 2021, ikiwa ni katika hali pia kuonesha ushindani, kuleta ushindani, kutengeneza mazingira makubwa pia kuonesha timu mbalimbali zina ushindani, ikiwemo kama Mwadui alifanikiwa kuweza kuwafunga Simba ambao walionekana kuwa wenye moto wa hali ya juu kutokufungika na rekodi yao ikavunjwa kunako mchezo wao waliocheza wa 7 kabla ya kuelekea wa 8 dhidi ya Mbeya City ambao waliweza kupata ushindi mnono kabisa wa goli 4-0. Simba sasa wametangaza rasmi na wamepokea jina la mchezaji ambaye tayari alikuwa katika kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba. Namzungumzia holding midfielder ambaye walikuwa wanamuita wengine Iron Man, namzungumzia James Kotei ambaye ametua kunako klabu ya Kaizer Chiefs ambako alidaiwa pia alienda kwa mkopo, hakusajiliwa. Kwa hiyo Simba wametangaza kwamba wanamrejesha ama anarejea tena katika kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba msimu 2020 2021, ukiwa ni mwendelezo wa msimu 2019 2020 ambako itakuwa ni kunako mzunguko wa pili wa ligi kuu Tanzania Bara ambako Simba wanaingia kunako dirisha hilo dogo pia, ikiwa ni baada ya kuona hakuna kiungo mkabaji aliyeweza kufikia viwango vya James Kotei ambaye wenyewe wanadai kwamba alimtoa kwa mkopo kuelekea kule Kaizer Chiefs ya Afrika ya Kusini, ambako mazungumzo yote kila kitu kimekaa sawa kwamba huenda sasa James Kotei akarejea ndani ya kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba. Ndivyo inavyosemekana, ndivyo taarifa mbalimbali, na inasadikika kwamba tayari mazungumzo mbalimbali yameanza kuendelea kutokana na Kaizer Chiefs kuanza kudai kwamba walitamani kumpa mkataba wa kudumu James Kotei ambaye ameonyesha uwezo mkubwa katika michezo mbalimbali michache waliocheza siku za hivi karibuni na klabu nyingine mbalimbali, na baadhi pia ya viongozi ndani ya benchi la ufundi, lakini pia uongozi mkubwa wa ndani ya Kaizer Chiefs ambao unaongozwa na viongozi mbalimbali takriban 20 wenyewe wameonekana kumkubali James Kotei, ambako Simba sasa wanaingia kwenye wakati mgumu wa kuamua. Je, ni kumwachia James Kotei na kupata pesa ama ni kumrudisha James Kotei na kuhakikisha kwamba anapata ile alama ama ule uwezo wa James Kotei ambao alionyesha kipindi hicho kunako mashindano ya klabu bingwa barani Afrika wakati Simba inatinga kunako hatua robo finali na kuweza kuondolewa. Lakini pia wakati Simba inanyakua ubingwa wa ligi kuu Tanzania Bara, kumbuka ndio mabingwa tetezi wa ligi kuu Tanzania Bara msimu 2018 na 19. Tukiwa kwenye msimu wa 2019 2020, Simba ndio vinara mpaka sasa wakiwa na pointi 21 baada ya kucheza michezo 8 na kupoteza mmoja dhidi ya Mwadui. Lakini sasa tunaingia kwenye hili la kuhusiana na usajili wa dirisha dogo la usajili. Unadhani Simba wanahitaji kuongeza nguvu katika nafasi gani? Hii ya kiungo mkabaji unadhani pia imekidhi viwango? Kuna mchezaji gani ambaye ameweza kumudu kuweza kuonyesha uwezo aliokuwa akionyesha James Kotei Iron Man, kwa mujibu wa baadhi ya mashabiki ambao pia hawakufurahishwa sana na kuondolewa kwake katika kikosi hicho kunako msimu ulioisha, kwa maana kwamba hakuwa sehemu ya wachezaji walioweza kusajiliwa kuweza kujiunga ama kuendelea kuchezea timu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba, wengi wakidai kwamba kiwango chake hakikuwa cha kuweza kuondoka, bali alistahili kuendelea kubaki katika kufanya kazi kubwa zaidi ya kuendelea kusaidizana ama kuendelea kuisukuma timu hiyo katika mashindano mbalimbali, ikiwa mashindano ya klabu bingwa ambao waliweza kuondolewa, lakini pia ligi kuu Tanzania Bara hapa nyumbani kwetu Tanzania. James Kotei sasa anatajwa kwenye rada za mwalimu Patrick AUSSEMS kwamba anatamani kuweza kurejea. Kumbuka wakati anaondoka James Kotei, mwalimu Patrick AUSSEMS hakuwepo, alikuwa Ubelgiji katika mapumziko, lakini pia baadhi ya mapendekezo aliyoacha mengi yao wanadai kwamba hayakuweza kutimia kutokana na uharaka wa kusajili, lakini dirisha dogo la usajili linatajwa kuwa sehemu ya marekebisho ya kile ambacho kilitokea kunako ligi kuu ama dirisha kubwa la usajili ambalo lilifanyika. Na sasa tukiwa katikati kabisa na michezo ishachezwa, naamini mwalimu mwenyewe ameshakwisha kuona, benchi la ufundi limeona mapungufu yako sehemu gani, na nadhani wana uwanja mpana ama uwanda mpana zaidi wa kuweza kuona ni sehemu gani ya kurekebisha. Je, ni eneo la katikati, pembeni, mabeki ama sehemu gani ambayo itakuwa rasmi kwa ajili ya kufanya marekebisho kwa msimu huu wa 2019 2020, 2020, 2021, ukiwa ni mwendelezo wa ligi kuu Tanzania Bara. Simba walianza ligi hii dhidi ya JKT Tanzania kuweza kuwafunga goli 2-1, lakini pia michezo yote waliotoka ugenini, mchezo pekee waliofungwa ni mchezo dhidi ya Mwadui. Lakini pia wameendelea kuongoza kwa maana kwamba kushikilia ama kuwa vinara wa ligi kuu Tanzania Bara kwa mara kadhaa mpaka sasa wakiwa na nafasi hiyo ya kwanza wakiwa na pointi 21, lakini wanaofuatia ni Kagera Sugar hawa wakiwa katika nafasi hiyo wakiwa na pointi zao 17 baada ya kutoa sare na timu ya Azam Football Club ambao walikuwa wakaribishwa kwenye uwanja wa Chamazi na kutoa suluhu ya kutoka kufungana, yani 0-0, na hapo sasa kila mmoja akachukua pointi moja, na ndio maana sasa wanashikilia nafasi hiyo ya pili wakiwa na pointi 17 ikiwa ni tofauti ya pointi 4, mchezo mmoja na draw moja. Hiyo ndio itakayosababisha kuweza kuunganika na Simba. Hakikisha kwamba una subscribe channel yetu, baada hapo bonyeza alama kengele ilikuwa sehemu sahihi na salama ya wapokeaji wa taarifa mbalimbali zinazochukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Ungana nasi kwa kuachia maoni yako kuhusiana na taarifa hii, kile unachodhani Simba wamrejeshe James Kotei ama watafute mchezaji mwingine wa aina yake. Karibu sana, acha maoni yako, hakikisha pia ume subscribe. Mimi ni Kevin Norbert.